Kile unachokibeba ndani kinakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya moto unaozidi kukua au kuwaka ndani yao. Kwa lugha nyingine, ile passion ya kumpenda Mungu inazidi kuongezeka, na kwa sababu ile passion inazidi kuongezeka, mtu huyu even fikra zake na kutembea na Mungu ni tofauti na kuamini juu ya maisha yake na chochote anachoamini kwamba kinawezekana. Sio kwa sababu tu anaamini, kwa sababu haijalishi how many ingredients ulizonazo nyumbani kwako, without a fire huwezi kuzichanganya. Activation ya kila kitu in your kitchen inategemea moto unaowaka. Your faith and whatever you carry, kama haupo active ndani, huwezi kuamini pasipo activation, kwa sababu imani inategemea kama ndani yako bado ile passion haijafa, ile zeal ambayo inakuwepo ndani yako. Ndio maana utakuja kugundua ni kwa nini ukiwa umekufa kiroho ukaikiwa mikono ukasikia the fire, unakuwa active, imani yako inakuwa active immediately. Ni kwa sababu the fire ndio inafanya everything kinakuwa cooked huko ndani, ndio inakeep alive ili things of God na ziwe active. Kuna siku nilikuwa napanda mlimani kuomba, nilikuwa mwenyewe. Wakati napanda, Roho Mtakatifu aliniambia the same thing ambacho ni title, kwamba kwa Kiswahili, tengeneza nafasi ndani yako ambayo moto wangu utaendelea ni kuchoma, right? Kuwaka, sio ni kuwaka, lakini sio kuwaka. Kuwaka ni kitu kingine. Burning ni kuchoma. And sikuwahi kuelewa hiyo kauli. Of course alisema kwa Kiingereza. Sasa sijui Roho Mtakatifu wako anazungumza kwa lugha gani, kwa sababu Roho Mtakatifu anazungumza kwa lugha ambayo una interest nayo zaidi, because always Roho Mtakatifu anazungumza through your mindset. Ndio maana ufahamu wako lazima uwe msafi. Kwa wale ambao mfahamu, Roho Mtakatifu hana ufahamu mwingine zaidi ya kwako. Kwa hiyo he always speaks through your mindset. Nafahamu hii ni shule mpya na watu wengi huwa hawataki kuamini vitu, lakini Roho Mtakatifu kama language ya Roho Mtakatifu ni the word of God is language. If Holy Spirit he obeys, anatii neno la Mungu, he will never speak anything which is against the word of God. Hawezi, kwa sababu his language is the word of God. There's a difference between maandiko, neno na neno la Mungu, au maandiko na neno, au maandiko ni kitu unachokisoma kikikaa in your spirit, kikakuzwa, kinakuwa neno la Mungu, kinakuwa spirit, kinakuwa power, kinakuwa movement in you. So Roho Mtakatifu, if you're not careful enough, it will take time for you to understand kwamba Holy Spirit always anazungumza kupitia ufahamu wako, ni through your mindset. Ndio maana devil he speaks through your mindset. If can devil speaks au anaweza akaongea through your mindset, even Holy Spirit can speak through your mindset, because the Holy Spirit ni roho inayoishi ndani ya mtu, haina language au namna ya kuzungumza nje ya neno la Mungu. Are we together? Ndio Biblia akasema neno la Kristo likae katika hekima yote kwa hiki ndani yako. Wakolosai 3 ngapi? 16, right? Akasema kwamba ilikae katika hekima yote ndani yako. Kwa sababu ni muhimu mkaelewa kwamba tunaposema Warumi 4:8, sio Warumi, Wafilipi 4:8 akasema kwamba mambo yote ya staa, ya kupendeza, yaliyo na nia njema, yenye upendo, yaliyo ya kupendeza na upendo wenyewe, yote yenye sifa njema, ikiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. The Amplified Bible ikasema fix your mind on them. You know why you have to fix your mind on them? Because always Holy Spirit will speak through your mind. Kwa sababu if you're not fixed hivi vitu tunavyozungumza, you will always experience your voice and the devil voice. Kwa sababu shetani ana sauti ambayo na yenyewe inatengenezwa na mbegu ambazo umeziplant in your spirit, ambazo ndani yake ndo zinatoka chuki, zinatoka wivu, zinatoka Any kind of bad behavior. Sasa imagine kama ndani yako unaweza kuwa na wivu mkubwa, unaweza kuwa na tamaa nyingi, alafu unategemea Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Sometimes unakuwa confused because you don't know who is dealing with, anazungumza na wewe. Na unafahamu, niliwahi kukaa nikawa nasikia watu wakifundisha wasema Roho Mtakatifu anazungumza kwa sauti ya chini. Sasa sifahamu huyu alizungumza labda hiyo experience sijui nani, ile the calm voice sijui, afu shetani ana shout sijui. Sifahamu hata kama mawazo yako ana shout always yako calm. Hata ufahamu wako ukikwambia anachokwambia unazungumza katika upendo. Si unajua go and drink beer. But ufahamu unakwambia nenda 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 nenda. No, hakwambii hivyo. Always unazungumza very calm. Ni moja tu. Just drink one. Ukila unakwambia can you add another one? Sio mbaya. Ufahamu una tabia kukubembeleza. Ndio maana unapo fix your mind kwenye vitu ambavyo vina create vilivyomuumba mwanadamu, maana yake the word of God, automatically unakuwa na chances ya kuwa na uhakika ya kila sauti ya Mungu unaisikia pasipo kudoubt anything ambacho unachokisikia. La sivyo itakuchukua miaka mingi sana kuelewa kwamba Roho Mtakatifu anazungumza through your mind. Niliwahi kumwambia mtu, even the power of God, nguvu za Mungu zinapita through your mind. Anything cha Mungu kinapita through your mind. Kwa ufahamu wako ndo kuna battlefield, ndo kuna mapambano hapo. Ndio maana akasema tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Wewe unafikiri maandiko yameandikwa tu. Sasa tukiangusha kila ngome zijinuazo juu ya elimu ya Mungu. Kwa sababu ufahamu wako ukishajenga another hizo strongholds au ngome, maana yake ni anything cha Mungu ni vigumu kupenetrate inside your spirit. Kwa hiyo napokufundisha hivi, nisikilizeni. Kila unapofundishwa the word of God, tuna create a seed ndani yako ambayo inaendelea kukua kutokana na kitu ulichokisikiliza. What we are doing hapa, tuna tafsiri maandiko kupitia revelation ya Roho Mtakatifu na experience ya Roho Mtakatifu. Alafu wewe unatakiwa usome maandiko uyaweke kwenye moyo wako. We unaposikia tunachofundisha, tuna expand what you have inside already. Kwa kila ulichoandika ulibeba ndani, kazi ya watumishi wa Mungu ni kutafsiri maandiko kupitia revelation ya Roho Mtakatifu na experience walizokaa na Roho Mtakatifu through the word of God. Are we together? Kwa fanya mazoezi yako ya kusoma maandiko. Ukisikiliza neno la Mungu, na kuna watu ukisikia neno la Mungu unaanza kugundua kuna maandiko yanakuwa simple kwako kuyaelewa kwa sababu neno jinsi unavyosikiliza mafundisho. Kwa ukimaliza kusikiliza hapa, nenda YouTube, sikiliza mafundisho yetu mara kwa mara. Make sure unasikiliza ukienda kazini, unarudi nyumbani, here and there. Rudia mafundisho kadha wa kadha. Soma, sikiliza, enjoy the moment. Sikiliza habari ya Roho wa Bwana ukiwa barabarani. Watu wana discuss magazeti. Wewe ukipata nafasi baadaye, ukifungua simu yako tu utakuta magazeti yako pale. Unaja kuyasikiliza kwa barabarani, kwa sababu hata mwandishi anayetafsiri gazeti hawezi kuongeza wala kupunguza kilichoandikwa kwenye gazeti. Naye anaruhusiwa kusoma kichwa cha habari tu, kwa sababu akisoma yaliyopo ndani amekosea, amevunja sheria za uandishi wa habari. Kwa lugha nyingine, haruhusiwi kusoma ndani, anaruhusiwa kusoma kichwa cha habari. Nadhani mfahamu, maybe mnapaswa mjue hivyo. Nikizungumza hivi namaanisha kwamba hakuna habari yote nchi haiwezi kutekwa usijue. Sio, unaelewa? Maana ndio maana itakuwa habari mbaya. But zingine zingine hizi hamna cha maana. Barabara ikifungwa itaandikwa kibao, barabara imefungwa mpaka saa fulani. Are we together? Waebrania 12:29 inasema Mungu ni moto ulao. Ni moto ulao. Amplified Bible yenyewe imesema hivi, for our God is indeed a consuming fire. So hii inamaanisha kwamba popote kwenye Mungu kuna moto. Na moto unafahamu, nili explain last week in details, ni kuwa active kwenye ishara. Kwa yani unaweza kuwa active. Huwezi ukasema niko active pasipokuwa na sign. Huwezi ukasema my hands uko active wakati huwezi kunyoosha au kuukunja. Maana yake mkono wako unaweza ukawa pia deadly.
au umekufa. Ndio maana Mungu akisema Mungu ni moto ulao, maanake popote kwenye Mungu you'll experience the fire au activation yake ni moto. Kwa lugha nyingine maanake ni kwamba dalili ya kwamba I have God, kila mtu ana sign kwenye mwili wake akiwa vizuri na Mungu na akiwa vibaya na Mungu anafahamu. Kuna wengine ziko miguuni, wengine ziko mikononi, wengine ziko kwenye kifua, wengine ziko kwenye vichwa, anasikia kichwa kinauma upande mmoja, wengine masikio. Kila mtu ana different kind of experience of the fire. Na siku zote ukishagundua ule moto umezimika, utagundua kuna lifestyle uliishi ambayo sio sahihi katika kipindi ulicho ambacho umeisha. Sasa leo nataka nikupeleke kwenye kila mtu ana experience fire, right? Do you have different fire? Na siku zote ukitaka kujua Mungu yuko pamoja na wewe au you feel God still, fuatilia ule moto. Ukiona haupo, kuna namna umeuzima, right? Kwa unatakiwa ukue, kwa sababu kuna siku ukija kukua at the same fire, maana ni dalili kabisa kwamba utagundua even your life, your personal life inakuwa kwa sababu gani? Activation ya Mungu ina tabia ya kudrive the inner you, mtu wako ndani. Inamaanisha kwamba ukiona mtu amezimika kufanya vitu vya maendeleo, maana yake huyo mtu amekufa ndani, kwa sababu huwezi ukafikiria, kwa sababu kwenye kanisa kila mtu anasema mimi nataka kuwa mtu mkubwa. Kuwa mtu mkubwa sio jambo la kuliamka tu na kulisema, ni jambo la kuanza kuliishi then immediately kuwa huyo mtu mkubwa. Ukiwa katika kipindi una maisha madogo but una mitazamo mikubwa, so unachohitaji ni drive ndani yako ya kuamini vitu vingine ambavyo wengine hawaamini, na usikubali huo moto ukazimika ambao umekuja na hiyo plani au maono ulionayo. Maana moto ukizimika na hicho unachotegemea kinakufa chote. Maana hii ni mojawapo ya kitu nazungumza kwenye Ukristo. Una raha kama ukiuelewa. Kwa sababu Yesu Roho Mtakatifu akuja anaitwa another helper au msaidizi. Maana Roho Mtakatifu alipokuja kwenye maisha yako, maisha yako yanapaswa kuwa better. Better, sema better au bestest. Bestest. So best. Sasa maana the best is not enough. Kwa hiyo wewe unaongeza ya kwako bestest. Sasa katika ulimwengu wa roho, imagine nikikuuliza, do you still have that fire? Ndio maana let me tell you, the moment you receive Christ, kila ambacho ulikuwa uamini kinaweza kutokea kwenye maisha yako unaamini. Na sio kwa sababu you have it. Ni kwa sababu kuna force ndani yako inakusukuma kuamini impossible. Yani you feel kabisa kwamba I can do this, I can do that, I can do this, but kuna siku inakufa. Ikija kufa, unaanza tu kuwa kutafuta habari za watu kanisani. You're not even serious with God anymore. The fire of the Holy Ghost, the fire of God inatengeneza zeal au passion kwa Mungu wako. Kwa sababu Mungu akiwa active ndani yako, the only thing utachogundua una passion na yeye kuliko hela. David alikuwa na passion na Mungu kuliko utajiri. David. Na ndio maana Daudi hakuwahi, hakuna historia ya Biblia inaelezea utajiri wa Daudi. Kwa sababu haikuwa jambo la muhimu sana kwenye maisha yake kuelezea utajiri, how powerful Daudi alivyo. Haikuwa, it was not kabisa kwenye passion zake. Ndio maana mara nyingi sana focus yake kubwa ilikuwa ni kumpendeza Mungu, to please God. David ali make sure anamplease Mungu. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu alikwenda katika ukamilifu, katika njia zangu ukamilifu kama David. Biblia imemwandika Daudi kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu kuliko mwanadamu yote. Sasa anasema Mungu wetu ni moto, ni consuming fire. Kwa ndani yako, how do you know you have God? You will feel his fire inside you, ikichoma, consume ndani yako, inachoma ndani yako, burn ndani yako. Na maana nilisema how many times unakwenda kuomba siku tatu, ukimaliza the only thing utachogundua is the fire is burning. Hujawahi kuona. Usingizi unaisha, njaa hakuna. Na utoe kumbe wanaposema mbinguni hakuna kulala kunywa, ni level.
Hakuna kulala, hakuna kusinzia, hakuna. Siku ukiwa na hiyo fire ndio utasikia upende kula, upende kulala. Kwa hiyo mbinguni kuna level waliopo. Kwa maana yake unaweza ukaishi kwenye heaven on earth. But that fire ikiisha, njaa na usingizi inakuwa your best friend. Maana yake ule msaada wa Mungu na ile passion ya Mungu imezima wapi? Ndani yako. Ndio maana tukazungumza ile Matendo ya Mitume 2, 3 na 4. Tukazungumza, tuka explain vitu kadha wa kadha. Wangapi nakumbuka? Nikawa nazungumza kwamba walisikia ndimi za moto. Activation ilikuja before the Holy Spirit. Then Holy Spirit akaja ndani ya wale watu. Then wakaanza kuspeak in tongue. Then wakawa na ujasiri, watu ambao walimkimbia Yesu. Remember, hawa watu walimkimbia Yesu na walimkana, wakasema sisi na Yesu hatufahamiani, muweni mwenyewe, because hawakuwa na activation ya Mungu ndani yao. But the moment Roho Mtakatifu amekuja juu yao na wako active kwa Bwana, angalia ujasiri walionao ulikuwa tofauti kidogo. Petro hakufahamu ni mhubiri na ni mponyaji mpaka siku amempokea Roho Mtakatifu. Safari ya kwanza ni mlango wa uzuri, kwenda kumuondoa yule jamaa anayekaa pale na kuomba kila siku. Imagine Petro huyu huyu ambaye he was not sure kama ana calling ndani. Unajua, when you talk about the Holy Spirit, watu wengi hawaelewi. Yaani wengi wanafikiria tu ni mambo madogo madogo, mambo ya mzaa mzaa. Roho Mtakatifu kaniambia B, kaniambia C, Roho Mtakatifu kaniambia niende huku, Roho Mtakatifu kaniambia niache, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna watu they talk about Roho Mtakatifu kama vile ni spirit ambayo ina power. My friend, wewe huyo Roho Mtakatifu mwelewe kumtamka tamka tu pasipokuwa na uhakika unachokifanya. Hiyo ndio driving force tunaizungumza ndani yako. That's the engine. Are we together? Kwa hiyo Timothy wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 anamwambia Timotheo, keep the fire burning kwa kuwekewa mikono na wazee. Anaambia kwa sababu nakukumbusha ichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba for this reason I remind you to keep alive in the gift of God God gave you when you laid my hands on you. Biblia hii inasemaje? Hii Amplified Bible inasemaje? Sasa kuwekewa mikono maana yake ni nini? Kwa sababu moja ya kitu kikubwa ni kwamba Paulo anayemwambia Timotheo, you must be alive na ukue mara kwa mara, kwa sababu unapowekewa mikono maana yake unakuwa alive, au kwa lugha nyingine ile passion ya kumpenda Mungu inazidi kuongezeka, au kwa lugha nyingine whatever you carry ndani ya kifi because ya driving force unaipokea kutoka kwa kuwekewa mikono kwa wale wazee. Anamwambiaje? Remind you, stir up, rekindle nini? The ember. Ember ni nini? Ember ni nini? Ni kama kuni. Ni kitu ambacho kinawaka, of the flame of, and keep burning. Keep what? Endelea kuburn ndani yako. The glorious gift of God. Sasa kwenda kufundisha hivi. Moja ya tatizo tuliona kwenye kanisa ni watu wengi kuamini vitu vikubwa kila siku na vinaishia njiani. Most of Christians, they have bigger thoughts. They have bigger thoughts. Unajua sisi watumishi wa Mungu, our main job is to keep you alive by teaching you the word of God, by laying our hands on you, and by praying with you au without you. A man of God kazi yake kubwa sio kuanza kukwambia mambo sijui ya sijui a lot of things. The only thing anataka kufanya ni to make sure watu wake wako alive, kwamba kila wanachokibeba ndani kinakuwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya moto unaozidi kukua au kuwaka ndani yao. Kwa lugha nyingine, ile passion ya kumpenda Mungu inazidi kuongezeka, na kwa sababu ile passion inazidi kuongezeka, mtu huyu even fikra zake na kutembea na Mungu ni tofauti na kuamini juu ya maisha yake na chochote anachoamini kwamba kinawezekana. Sio kwa sababu tu anaamini, kwa sababu it's like haijalishi how many ingredients ulizonazo nyumbani kwako, without a fire huwezi kuzichanganya na haziwezi kuwa na taste. Huwezi kuchukua iliki ukaweka kwenye maji na maziwa afu ukanywa. You have to cook, uboil, ni boiling. Chai inaboiliwa, right?
Sasa Waarabu hawaboili chai, they cook tea. Waswahili sio sauce, ni Waswahili. Arabu ni Indians, they cook tea. Watanzania mnachemsha. Sasa sio Watanzania, maana unaweza Watanzania ambao they cook. Maana ingredients zinazoka kwenye maji, kwenye chai ya Muhindi na Mwarabu zinahitaji kupikwa ili zile ingredients zichanganyikane na nini? Na maziwa. Kuna dakika za kupika chai. Nishaona chai moja inapikwa 1 hour. Sio, unanielewa ninachokisema? Sasa imagine kama chai inaweza ikapikwa like that. The fire ni muhimu kuliko maziwa sometimes. Na kwa sababu activation ya kila kitu in your kitchen inategemea moto unaowaka na sio ingredients ulizonazo. Sasa mnaanza kunielewa. Sasa angalia, kuna mtu akamwambia your faith and whatever you carry, kama haupo active ndani, huwezi kuamini pasipo activation. Kwa sababu imani inategemea kama ndani yako bado ile passion haijafa. Kwa sababu kinyume au kitu kingine, au sio kinyume, yani lugha nyingine ya fire is the passion. Ukisema passion na ndio ni ile zeal ambayo inakuwepo ndani yako. Ndio maana utakuja kugundua ni kwa nini ni ukiwa umekufa kiroho ukawekewa mikono ukasikia the fire, unakuwa active, imani yako inakuwa active immediately. Sio, mnanielewa? Ni kwa sababu the fire ndio inafanya everything kinakuwa cooked huko ndani, ndio inakukeep alive ili things of God na nyewe ziwe active. Ukimkuta mtu ambaye mlikuwa naye jana alikuwa anamwamini Mungu kwenye kitu fulani kwenye maisha yake, something big, alafu ghafla akafa, hajaomba siku 5. Mtu huyu, hii product ukikutana naye Monday na hii ukikutana naye Friday, ni two things, ni product mbili. Ukimwambia najua tu Mungu anaweza, si, wala sikatai, nafahamu. But huyu wa Jumatatu jinsi anavyoongea nakwambia we are going to do this, it will going to happen, ninaenda kusimama. Wa Jumaa, nimepitia mambo magumu ila namwamini Mungu, ninajua tu tatoka hapa. Ya Jumatatu natoka hapa katika jina la Yesu Kristo, my destiny so hapa. Imagine hao watu tofauti. Huyu anasema my destiny, sitakubali kuvumilia, sitavumilia ujinga wa shetani, Juma, Mungu kama kuna namna yote huko ya kunisaidia nisaidie. Sio ninachokisema watu wa Bwana. Sasa katika ulimwengu wa roho anamwambia kwamba that fire ikifa, maana yake even the gifts that you have they will never be active. Anajaribu kumexplainia na kwamba your gift ina depend the fire if it's still keep burning in your spirit. Maanake your gift zinategemea activation au passion au zeal inayokuwa ndani yako. Ndio maana namsisitiza, no matter how much you pray, make sure wazee wanakuwekea mikono. Basi wazee waliozungumzwa hapo, elders, sio watu waliozeeka kwenye kanisa, ni watu ambao wamekaa na Mungu muda mrefu, wana enough experience with God. Na maana anajaribu kumwambia kwamba make sure you speed up. Maana kwa sisi ambao tumekuwa kidogo na kumfahamu Mungu, Paulo alikuwa anamwambia kwamba usitegemee maombi yako tu, speed up your growth kwa kuwekewa mikono, kwa sababu the fire ikiendelea kuwepo ndani, even the glorious gifts za Mungu zinakuwa active. Anachomwambia ni kwamba the moment that fire ikiacha, even the gift ulizonazo zitakuwa hazina maana, au kwa lugha nyingine hazitakuwa active. Sasa katika ulimwengu wa roho inamaanisha, are you a business personnel? Wewe ni mfanyabiashara? Wangapi unafanya biashara? Sasa nyosha mkono basi. Sasa mnyosha mkono na chini. I'm asking you, are you a business person? Nyosha mkono. Na wangapi wameajiriwa? Wanataka wana pursue profession zao. 1, 2, 3, 4. Umewahi kutembelea makanisani biashara tunazozifanya? Karanga tunazifunga, tunauzia watu. Na wasiponunua tunawanunia kesho wote. Unaniambia nini? Nisikilize. Mimi sikatai kuuza karanga kama ni tatizo, hapana. But huwezi kuuza karanga from January to January. Kuna shida mahali. Tunategemea maybe unauza magunia kutoka kwenye kuuza vifangashio. Sasa unaleta na magunia kabisa. Maybe umefika hata kununua mashine ya kutengeneza peanut butter. Maana tunasema huyu mtu anakuwa kibiashara. But you cannot tell me the person amekaa anauza karanga from January kwenye vifungashio vya 500. Anachomomba Mungu ni mtaji wa kuongeza kuuza karanga. Huyu mtu bado hajamjua Mungu na afahamu Mungu ana uwezo zaidi ya fikra zake. Hii inamaanisha kwamba huyu mtu hakui kiroho. Maana that fire iliyomfanya auze karanga iliishia pale.
Maanake mahusiano yake na Mungu au passion yake na Mungu ilistop pale. Kwa hiyo gift na nyewe zimestuck. Gift hazikui. Okay. Let me teach you guys. Kama una gift ndani yako, gift haikui, gift is the same. Kinachokuwa ni ufahamu wako. Inamaanisha ufahamu wako unapokuwa ndio gift inakuwa expanded. Inamaanisha the. Imagine Samsung wameweza kutengeneza simu how many years? Sasa hivi ziko S ngapi? S26. Mimi mara mwisho nimetumia Samsung ilikuwa S7, S5 the last time. Imagine it's the same Samsung. Kinachofanya wale jamaa wanatengeneza Samsung ni kila siku wanagundua kitu kipya, but Samsung ni ile ile. Wanachukua likopo, wanachokifanya ni kuongezea ongezea the ingredients. Sio unaelewa kusema? But listen, watu wa Bwana, it's the same Samsung ambao umeitumia miaka 10 iliyopita. Tofauti yake na sasa hivi ni kwa sababu technology tu. Maana ni ufahamu wa mtu mwingine unakuwa, ana expand gift, anasema kumbe you can do this, kumbe you can do this, kumbe you can do that. Ndio maana linaendelea, ndio maana SS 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 zinaendelea. Sasa katika ulimwengu wa roho is the same thing na wewe, ambapo ndani yako kama that fire inaendelea kukua, manake unaendelea ku make sure una keep uizimu ule moto. Kwa sababu sikiliza watu wa Bwana, nikikupichika mikono saizi hapo kaondoka, akili yako inashindwa ku connect na wewe. Unachowaza ni kufungua vitu vikubwa tu. Yaani manake mtu akikufuata, tukikuombea sasa hizi ukaondoka hapa, mtu akikufuata pale nje, mwambie kitu kidogo, mnagombana. Manake sio, inamaanisha ndani you are too powerful. You are very powerful man. But what happened ni kwamba that fire imezima, au kwa lugha nyingine haikui. Maana yake ni kwamba moto unachokusaidia wa kwako ni kusaidia kunena kwa lugha nusu saa kidogo, hapo hapo katikati unazimia hapo njiani. Watu wa Bwana nisikilize. You know why I love God? Because when I seek God, the only thing I find is God. Then once I find God, I find myself in him. Yaani nikikutana na Mungu najikuta nakutana, kwa lugha ya Kiswahili tungesemaje? Najipata ndani yake. Kwa maana najigundua I am powerful. Naweza nikafikiria vitu vikubwa na naweza nikakua kwenda eneo fulani lingine. Naacha kuogopa kuwa mwanadamu. So unajua watu wanaogopa kuwa mwanadamu. Being a human being without God, you'll always experience fear. Sasa katika ulimwengu wa roho, why do you tunampata Mungu? Anasema tafuteni kunijua ndipo mema yatakujia. Hajasema mema yatanijia kwanza ili mnijue. Wewe ukiomba unasema Mungu niinue so that I can know you more. That I can know you are with me. Mungu anasema unijue then I will give you goodness. Sasa katika ulimwengu wa roho inamaanisha ni kwamba huwezi kuexperience goodness kwa sababu goodness zipo kwake. So ndio maana ukimpata Mungu unakutana na goodness. When you meet God, the only thing that you experience is goodness. Nisikilize kanisa la Bwana. Maybe hapo ulipo sasa hivi umeshindwa kudrive maisha yako kwa sababu gani? Kwa sababu ya depression, stress, a lot of things vinakuja kwenye maisha yako kuzima that fire ambayo inakuwa ndani yako kila siku. Ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi, ukisoma mlango wa 6 mstari wa 13 au wa 12 na 13, kuna kitu aliwaambia zamani miaka hiyo. Mungu aliwapa maelekezo fulani. Akasemaje? Akasema na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima. Wapi? Wapi? Usifanye nini? Usizimike. Akamwambiaje? Naye kuhani atateketeza kuni za moto katikati ya huo moto kila siku asubuhi, naye ataipanda sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake, moto ukiwa unawaka kwenye madhabahu. Mstari wa 13 akasemaje? Akasema moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usizimike. Hizi zilikuwa madhabahu ambazo ni physical, ni physical, yani zinaonekana kibinadamu. Sasa let me tell you, kuna mtu nikimfundisha kitu ataelewa. Hapo unabidi unisikilize. You will never give God if you're not active inside. Wangapi wamenielewa? A true man of God akikulazimisha kutoa, akigundua upo active ndani umekufa kiroho, amekuibia. Kwa sababu hauwezi kutoa kwa madhabahu iliyokufa.
Au moto umezimika. Ndio maana most of people walikuwa trained na Mungu, wakikwambia wanakuambia funga siku 3 au funga siku 4. Wewe unafikiri kwa nini wanakuambia ufanye vile? Kwa sababu wanachotaka kuna kiwango cha activation ufike ili siku unapotoa. Sasa sikiliza kanisa la Bwana. Ni kwa nini? Kwa sababu madhabahu, Mungu alichokataa ni kwamba madhabahu ambayo moto wake hauwaki, manake I cannot receive anything kwenye madhabahu. Ndio maana naambia madhabahu iwake moto siku zote na isizimike. Manake ni kwamba ili sadaka zinazotolewa hapo ziwe active, zinahitaji moto unaowaka kwenye madhabahu. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba kama unafahamu habari ya Elia, moto ulishuka na kulamba sadaka za Elia. Na Elia alichokifanya, alimwaga maji mapipa na mapipa kuwaambia kwamba huu moto tunaozungumza it can even consume water. Wewe umeshawahi kuona moto upi unaochoma moto unawaka baharini? Are we together? Sasa sikiliza, ukisoma habari utaelewa. Moto ukiwa haupo active, maana Mungu alitoa maagizo. Sasa ile ni activation alizungumza kiphysical, kwa sababu unafahamu zamani sheria ndio ilikuwa inatawala, au kwa lugha nyingine Mungu vitu vyote vya rohoni alivitoa rohoni akaifanya kuwa physical, ili kwamba kila mtu experience na aone na muelewe Mungu. But baadaye Mungu akatransfer vitu vyote akavileta tena kwenye roho zetu. Sasa nikichukua ile andiko, ukisoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19, I wish ungekuwa una ufahamu wa maandiko, watu wa Bwana. Inasemaje? Usimzimishe roho. Do not restrain the Holy Spirit. Do not quench, suppress, subdue the Holy Spirit. Sasa turudi sasa. Siku Roho Mtakatifu ameshuka, the experience ya kwanza is the fire. What the experience is the fire. And the second thing, they speak or they spoke in tongue. Kwa lugha nyingine walikuwa very active kwa Bwana. Sasa chukua maandiko lile la mambo ya Walawi ambapo anasema moto usizimike kwenye madhabahu ili sadaka zitolewe kwenye hiyo madhabahu. Maana Mungu alikuwa anajaribu kusema ni madhabahu should be very active. Maana kinachofanya madhabahu itaonekana kuwa active is that fire ambayo inawaka juu ya madhabahu. Maana Mungu ndo atagundua hii madhabahu iko fine au ipo active. I wish sometime tuongee kila kitu, but ni vigumu kuongea kila kitu kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa offended, hawajakuwa wale wataalamu wa mambo ya kiroho au watu ambao wamekaa na Roho Mtakatifu kwa muda mrefu wanafahamu you cannot talk to God anything serious mpaka umekuwa active. Okay, acha niwaache hapo, nirudie tena. Wangapi mna agree? Hata nguvu hauna ya kumwambia Mungu chochote cha maana mpaka umesikia ile activation imerudi. Ndio maana utagundua kwa nini mtu akimkosea Mungu hawezi kumwambia Mungu chochote, kwa sababu moto kwenye madhabahu umezimika. You quench, umemzima roho ndani kiasi kwamba you're not active kwa Mungu. Manake inamaanisha kuna vitu Mungu unafahamu, even your spirit can tell you Mungu hivi hapokei. Kwa lugha nyingine ni kwamba hata imani yako haina connection na Mungu. You know why? Kwa sababu you're not active. Ndio maana utasikia mtu anakuambia ngoja nijitenge. Akishakuwa active, then unaanza kumuona the same person alikuwa hawezi kumwambia Mungu ABC, anamwambia Mungu kwa ujasiri wa ajabu. Sasa watu wengi huwa hawaelewi ni kwa nini hivi vitu vinatokea, kwa sababu huwezi kuwa active kwa Bwana huko umezima moto wake unakufanya kuwa active. Ndio maana most of people when they are not active they run from God, from man of God, from church, kwa sababu wamequench the Holy Spirit. Sasa wanaanza kutafuta sababu sababu, oh mtumishi, oh kanisa, oh sijui nani. Ukigundua tu hivyo umemzimisha roho, kwa sababu huwezi roho akawa active ukampinga Mungu, haiwezekani. Au ukawa antichrist. Niliwahi kufundisha antichrist sio mtu anayepinga mahubiri, ni anayepinga matokeo ya Mungu. Kwa hiyo inaweza kuwa kuna Mkristo ambaye kila Mungu akifanya kitu kipya anasema hamna Mungu hapa. Huyo ni antichrist. Antichrist sio anayepinga mahubiri. Maana anayepinga mahubiri bado anataka kufunguliwa ufahamu au aokolewe. Tena antichrist wengi wako ndani ya Kristo, wako ndani ya Christ. Mchawi sio antichrist kwa sababu ni mchawi, ana jina lake.
Unasikia huyu ni what's the meaning of Christ? The anointing. Anayepinga matokeo ya Mungu kwenye chochote, huyu ni antichrist. Watu wanapona, anaanza kuhoji waliponaje, huyu ni antichrist. Watu wanapiga hatua kwenye maisha, wanasonga mbele, Mungu anawainua watu wake, anayepinga, huyu ni antichrist. Sasa katika ulimwengu wa roho, embu nataka tufanye kitu kimoja. Embu chukua maisha yako ya Januari mpaka leo, mipango uliyo plan yote imeevaporate wapi? Ndio tatu ondoe kwenye kanisa hichi kitu. Huu ni uchawi. Nisikilize, ni kanisa la Bwana. I wish tuwe na watu watano sita kwenye kanisa. Kila ukikutana naye kitu kile ulichokiona Januari kinaendelea kuishi ndani yake. Kila ukikutana naye, awe amefiwa hajafiwa, amezimia hajazimia. When you feel that man, the only thing unacho experience ni kile kitu ambacho unajua sisi watumishi tuna bahati ya kusense what you carry. Kikifa tunajua kimekufa, umeanzisha kipya. We feel it and we know. Ukikaa karibu na mimi, ugomvi wangu mkubwa ni tabia kubadilika badilika. Leo uko Machame, kesho uko Mkuranga, kesho kutwa uko Mtwara. Yaani kuna mtu fahamu zake zinalala, ziko nyumbani kwake, kesho asubuhi ziko Marekani, New York, Times Square, kesho kutwa ziko Dubai. Sio unanielewa ninachokisema tu Bwana. Alafu mtu huyu kwenye maisha atafeli. Na sio kama Mungu hayupo. God is still alive. And God is so powerful. And God is a mighty God. Nini kitamfanya afeli? Hakuna kinachoishi ndani. Hakuna kinachokuwa ndani. Kwa maana yake ni kwamba mtu huyu, Biblia inasema mtu kwa sita sita hata hafanikiwi katika mambo yake yote. Is unstable. What I'm trying to teach you hapa watu ni mwana katika hata wokovu wako jinsi unavyokeri. Mara leo umeuziwa sio na nani uombi. Kesho sio nani amekwambia hivi unaacha kuomba. Yaani wokovu the way unavyotreat ni dalili kabisa kwamba huu wokovu hautakufikisha popote, manake kuna mahali wewe na wokovu mtastaki. Na wokovu unaendelea mbele, unakuacha hapo. Niliwahi kumwambia mtu, you are fighting with your jirani is you are fighting with your neighbor. Mungu mwache Mungu. Yaani mimi nikigombana na wewe na naongea na mtu mwingine. But sijawahi kuelewa kwenye kanisa mtu amepata hasara kwenye biashara, ugomvi wake ni Mungu. Wewe umewahi kuelewa? Aliyeuza Mungu akwepo dukani wakati mnauza mnachokiuza. But ulivyopata tu hasara, ugomvi wake ni Mungu, na Mungu ndo wa kwanza na watumishi wake. Maana watumishi wake tuna shida, watu wa Bwana, nyewe tuoneni tu hivi. Tunachukiwa wote, tunaonekana sisi tuna matatizo. Lakini hana shida na boyfriend wake. Mmenielewa? Mtu anachumbiwa, kaachwa, ana ugomvi na Mungu. Mungu hajakuacha. Amesema hivi, yeye hata kuacha. Mama atamwacha. Hujawahi kuona hilo andiko? Lakini anamwambia ana ugomvi na Mungu from morning to evening. Aliyemwacha ni mwanadamu, ugomvi ni Mungu. Sasa tuna watu namna hiyo kwenye kanisa. Simple. Hem, jiumbue tusema tupo. Mpo. Mmekataa. Hamtaki kukiri udhaifu. Let me tell you. If your fire au tunachozungumza akija kuwa ndani, like your lifestyle will be like what I'm talking, ninachokuambia hapa. Kwa sababu that fire ina tabia ya kukua mpaka vitu vingine vyote vinakuwa vilipendwa. Yaani upate hasara, nyumba iungue, kesho ibada ya kwanza kanisa unaendaga unaenda. Sijui unaelewa kusema. Ukiulizwa kwa nini unaenda kanisa, nyumba imeungua, wewe hujui, wewe umejikuta uko kanisani. Sijui unaelewa kusema. Maana your passion kwa Mungu ndio ina. Let me tell you, I've been through, we have been through a lot kama wanadamu. But utachokuja ku realize kwamba how many au Mungu yuko active kiasi gani. Ni the moment you are going in trouble, Mungu anapata access ya kuvuta kwake zaidi, watu wa Bwana. The moment you are fire, what you hii tunachozungumza namwambia ila that fire must grow ndani. Usiizimezime, manake utagundua siku ukipitia tatizo everything inakufa. Unachobaki ni kichwa na miguu na mikono, watu wa Bwana. Hakuna kitu kinakuvuta kwa Mungu. You are alone. I know some of you mesha experience hardship, ukajikuta kwa Mungu huwezi hata kusogea. You don't feel God. But kuna wengine mmepitia vitu vigumu, ndio mnashangaa mnakuwa more invited kwenye uwepo wake. Is that fire tunaizungumza hapa, watu wa Bwana. Ndio maana Paulo alimtahadharisha Timotheo akamwambia, make sure you keep the fire burning kwa kuweka mikono na wazee. Si unaona utu wako ndani? Holy Spirit is your comforter. Lazima amesema msimzimishe. The word simzimishe maana yake mnaweza mkamuasha. Kwa lugha nyingine, if you can kill activation yake, unaweza ukaifanya ikawa active.
Come on somebody. Maanake Holy Spirit, he depend on you to live in you. Okay. Nisikilize watu wa Bwana. Expansion ya Roho Mtakatifu ni wewe, sio Mungu. You are the one who expand Holy Spirit, and you are the one who quench, restrained, suffocate him. A human being can suffocate Holy Spirit. Anaweza akamkaba. Roho Mtakatifu anataka kufurukuta akusaidia, kwambia usiende huko, wewe tulia, tulia. Calm down, calm down, hold on. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye anakosea bahati mbaya akiwa ndani ya Kristo. Najua hapo nimewapiga na kitu kizito. Nisikilize watu wa Bwana. There is no any kind of mlokole anayekosea kwa bahati mbaya. Ni lazima alishamquench Roho Mtakatifu, alishamsuffocate, wamepambana mpaka akamwambia Roho Mtakatifu tulia, ngoja nimalize naye, nitakuacha kesho. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. There is no bahati mbaya. Mtu akamwambia shetani ni shetani hajakupitia. You are the one ambaye mlango ulipofunguka Roho Mtakatifu alikuwa active mara moja kutaka kukuzuia usiende your direction. But do you know what you do? Come on, Holy Ghost. Niachie hili, wewe tulia. You don't know what I'm going to experience. Calm down. Unaminya. Then ukishamaliza mambo yako, naye amenyamaza, activation imekufa completely. Unaanza kumwona, oh God. Unakasirika mpaka kuku. Nyinyi hamjalala saa hizi. What happened, watu wa Bwana? It's because that activation imekufa completely. Utapiga mbwa, utagombana na bodaboda barabarani. Wakati unaenda hiyo sehemu ulikuwa hata una shida kabisa, bodaboda umeshawazoea. But the moment unarudi, fighting after fighting, you fight them. Nini kimetokea? Because ile uwepo wa Mungu umeondoka ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu is not active. Ndio maana ukifanya toba, Holy Ghost anarudi tena. Tena ukiomba msamaha, kuomba toba ni tofauti, watu wa Bwana. Kuomba toba ni kubadilisha, badilisha, kugeuka. Maana ukishaomba msamaha, Roho Mtakatifu unaanza kumsikia kwa mbali. Maana ni Roho Mtakatifu hajafa, yupo ndani yako. Kilichokufa ni kinachomactivate that fire. Watu wa Bwana, that fire ikishazimika inside you, inamaanisha Holy Spirit can remain in you calm. Like hakuna kinachoendelea. Ukifunga funga siku mbili ukaombaomba, unaanza kusikia that fire is coming back. Then unaanza kusikia Roho Mtakatifu akiwa active. Sasa ask yourself, how long will you live that life?